Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu George Masaju, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Zuberi Homera, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam John Albert Chalamila, Ndugu Majula Maendeka, Katibu Mkuu Ikulu, makatibu na manaibu makatibu wakuu, memwona na naibu waziri wa Katiba na Sheria, karibu sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Kamishna Mukama, hongera sana, karibu. Nitambue uwepo wa Jaji Kiongozi Mustafa Siyani, waheshimiwa majaji, nafurahi kumwona Jaji Feleshi yuko nasi hapa. Mtendaji mkuu wa mahakama ulio hapa leo, mtendaji mkuu wa mahakama uliyemaliza muda wako, asante sana. Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili Utumishi wa Umma, viongozi wote wa serikali mliopo nasi hapa, viongozi wa mahakama mliotoka kwenye mhimili wa mahakama, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Ndugu viongozi, nianze kwa kumshukuru Mungu tujalia kuwepo leo hapa kumwapisha ndugu yetu John Jingu kushika nafasi ya mtendaji mkuu wa mahakama. Nafasi hii utaiona tu kama ya kawaida, lakini nafasi muhimu sana kwenye uendeshaji wa shughuli za mahakama, na ni nafasi inayohitaji mtu mtulivu sana. Sasa nilipoambiwa ndugu yangu Ole Gabriel anaondoka, na specifically kwenye barua yake ya kuninotify kwamba muda umekwisha, akaniandikia nisingependa kupangiwa majukumu mengine, nitaendelea na majukumu yangu. Nikasema haya, sasa nina nani? Nimtafute mtu aliyetulia kama Ole Gabriel. Kapiga jicho, nimekuona Jingu. Sasa by your very name John Jingu, we ni jaji. John Jingu, we ni jaji. Sasa ingekuwa John Jingu, ungekuwa unaitwa na mzungu, sasa John Jingu, we ni jaji. Kwa nadhani nafasi hii inakufaa vyema. We ni mtumishi mzoefu serikalini, umehudumu nafasi kadhaa za uongozi na uratibu wa shughuli za serikali, shughuli za umma. Umepita ofisi ya waziri mkuu na wizara za kisekta ikiwemo afya, maendeleo ya jamii na sasa katiba na sheria. Kwa umeshapata uzoefu wa kutosha kuweza kuifanyia kazi mhimili wa mahakama wa Tanzania kama mtendaji mkuu. Sasa kama mnavyofahamu, karibu tu, serikali imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua ya kuwezesha mhimili huu muhimu wa mahakama. Tumeuwezesha kimifumo, vitendea kazi, watu na mambo kadhaa. Kwa hiyo mhimili wetu wa mahakama kwa kiasi fulani umenyanyuka hadhi, na sasa kwenye dunia Tanzania tumeingia vizuri kwenye kusimamia mhimili wa mahakama. Kazi hii imefanywa vizuri ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita. Naomba nenda kaendeleze alipoachia ndugu yangu Ole Gabriel. Na katika nafasi hii kipekee nichukue fursa ya kumshukuru mtendaji mkuu wa mahakama anayemaliza muda wake Profesa Elisante Ole Gabriel kwa kusimamia yote yale ambayo mahakama ya Tanzania leo imefikia. Mahakama zetu leo tukienda kwenye uso wa dunia tunaweza kusimama na kusema tuko katika top ndani ya Afrika.
Leo mahakama yetu, kesi zote zinazoendeshwa leo Ijumaa Tanzania nzima tunazisoma kwenye bodi. Ni hatua kubwa sana ambao miaka 8 10 nyuma hatukufikiria tungefika hapo. Lakini akishuka mgeni leo makao makuu Dodoma, peleke kwenye jengo la mahakama, atasema Tanzania wana makao makuu kubwa nzuri ya mahakama. Mbali vitendea kazi, mbali majaji, mbali huko ngazi za chini tulivyosambaza mahakama yetu. Yote hayo yanakusubiri ukayasimamia. Majaji kazi yao ni mafaili yao, mavitabu yao ya sheria na kuangalia watoe huduma gani, hukumu gani. Lakini yale yote mengine ya kuwawezesha kufanya hivyo yanakuelekea wewe. Sasa kabla Ole Gabriel hajaingia kwenye majukumu yake binafsi, mkamate akwambie nilipita hapa, nikapita hapa, nikapita hapa, ndiyo tumefikia hapa, na wewe anzia hapa nenda hivi. Mkamate akueleze, si mtu mchoyo, mtu mzuri tu, kwa atakuelekeza vizuri. Ndugu yangu Elisante, umeniambia nisingependa kupangiwa majukumu mengine, lakini bado taifa linakuhitaji na una nguvu. Kwa hiyo tutakutumia tu kwenye mahitaji mengine, majukumu mengine tutakutumia. Tena inawezekana recently wala hutapumzika. Tunaweza tukakupa likizo fupi, lakini tukakutumia kwenye mambo mengine. Na nadhani katibu mkuu kiongozi anachemsha akili pale. Ni pale nini, ni pale nini, ni pale nini. Kwa hiyo tutakutumia tu. Ndugu yangu Francis Petro Mosungu, karani wa Baraza la Mawaziri, wewe ni wa kwetu, karibu kwetu. Utakutana na katibu mkuu kiongozi, atakuelekeza kazi zako, atakuongoza nini cha kufanya, na nakutakia heri katika majukumu yako. Kwa mara nyingine tena nipende kushukuru Jaji Mkuu kwa namna unavyoendelea kusimamia mahakama. Wanakusikiliza mara nyingi ukisisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa ufanisi na kwa kuzingatia maadili. Kwa hiyo niwaombe wote viongozi wa mhimili huu muendelee kusimamia nidhamu na uwajibikaji ili tuwe na mahakama ambayo wananchi wanapotoka mahakamani wameridhika na kilichotokea ndani ya mahakama zetu. Haki ipatikane. Huwa nasema siku zote kwamba mtoaji wa haki ni Mungu peke yake, lakini ndani ya dunia kuna watu ambao na wenyewe baada ya haki anayoitoa Mungu wanafuata wao.